Wa Bwana, mchakato wa kufunguliwa kwa huyu mtu unaanza na kitu kinachoitwa uinjilisti binafsi. Maana hawa watu ambao Biblia haijataja majina yao, imewataja kwa kazi wanaoifanya mbele za Yesu Kristo. Biblia imetaja ya kwamba wakamleta kutoa wapi? Huko mtaani. Wanajua kwamba Yesu anapatikana eneo fulani ambalo yeye hajui ya kwamba Yesu Kristo anapatikana huko. Naomba mchana wa leo niwasaidie kuelewa watakatifu wa Bwana ya kwamba katika maisha haya moja ya watu unaotakiwa kuwashukuru ni wakati watu hao wanajua wapi Yesu Kristo anapatikana, wakati wewe ukiwa haujui anakopatikana. Hawa ni watu wa special, maana Biblia inasoma kwa jicho jingine la ujumbe ulioko hapo. Angalia, Biblia inataja, inasema wakampeleka kipofu kwa Yesu Kristo. Hawa ni watu wa pekee, watu ambao hawahitaji recognition ya majina yao. Kile wanachojali ni kuona ya kwamba mteja wa ufalme amefika kwa Yesu Kristo. Biblia haijataja majina yao, lakini imetaja kazi yao. Nataka niwaambie watakatifu wa Bwana katika mkutano huu, kama kuna watu wa muhimu kwa kazi ya Mungu ni wale watu ambao wanafanya kazi ya Bwana bila kutambuliwa majina yao, bila kuwekwa majina yao, bila kutangazwa majina yao. Hawahitaji mpaka watukuzwe ndipo wafanye kazi ya Mungu. Hawa ni watu special. Haleluya. Wataingia kazini kufanya kazi ya Mungu hata kama majina yao hayatambuliki. Watakuwa tayari kuleta wengine kwa Yesu hata kama hawana vyeo kanisani. Watakuwa mstari wa mbele kuwaleta watu wa Mungu hata kama hatuhitaji kuwapigia magoti. Hao tutaje na vyuo walivyosoma, tueleze na nini wanamiliki. Hapo ndipo naona wapendwa wanajitoa mbele kuja kufanya kazi ya Bwana. Hawa ni watu special, hawahitaji kutukuzwa, hawahitaji kutambulika. Wanachojali mjumbe na mhitaji anafika kwa Yesu Kristo. Haleluya. Na majamaa yakafika yakakabidhi mzigo. Alipomfikisha kwa Yesu Kristo, Biblia inasema mzee wangu Ndiegi ni kama yakamwekea mzee hapo. Na ninayapenda kwa sababu hayataki hata kujitambulisha, hayataki hata tuyafahamu. Na nangoja niwaambie watakatifu wa Bwana, kama kuna watu wa kumshukuru Mungu ni wale watu ambao wametufikisha hapa tulipo bila hata kutambulika na jamii. Hamjanielewa, ngoja nirudie ili likae vizuri, ya kwamba unajua hapa tulipo si kwa sababu ya nguvu zetu, ajira tulizo. Kuna watu ambao hawatambuliki walitusaidia kufika hapo. Cheo tulicho nacho, kuna watu ambao hata hatutaki kuwajua, lakini waliplay part kufika hapo tulipo. Elimu tulizo nazo, kuna mafasiliteta ambao kwa kweli hawajulikani na umati ulioko hapa. Au mahali unapoimba, kwaya unayoimba, sikia nikwambie, sauti unazotoa ni kwa sababu kuna walimu tusiowajua walikaa wakakunoa mpaka kwaya ikakaa katika level hiyo. Hawa ni watu wa kuwaheshimu, maana tuko kwenye maofisi leo kwa sababu ya watu fulani wasiotambulika majina yao. Na sasa haya majamaa yakafikisha mteja, na yalipomfikisha mteja mzee, yanaleta mgogoro, maana yameleta shida hapa. Yamemleta mteja vizuri, lakini shida yaliyo nayo ni kwamba yanampangia Yesu nini cha kufanya. Yakamleta kwa Yesu, na alipomleta kwa Yesu yakamwambia mzee, tunataka umuguse ili apate kuona. Unajua mzee, kuna shida mahali fulani watu hawasomi Biblia kwa kutafakari. Yanasema mzee, mteja tumemleta, lakini pamoja na kumleta mteja tunataka tukueleze nini cha kufanya. Tunataka unyooshe mkono wako umguse ili apate kuona. Yesu Kristo alichokifanya, badala ya kumgusa akamkamata mkono mteja. Halafu wakashangaa anaanza kuondoka naye.
Hamjanielewa? Jamaa wamemfikisha kwa Yesu na wanataka Yesu aguse, na anapotaka kugusa ina maana akipona credit sio ya Yesu Kristo, sifa sio kwa Yesu Kristo, isipokuwa sifa zitakwenda kibinadamu, maana walitoa mpaka mchakato wa namna ya kupona kwake. Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo anagundua moja ya jambo la msingi kuwasaidia watu wanaokuja kwangu ni kuwaokoa, si kutoka kwenye tatizo walilo nalo, isipokuwa kuwaokoa kutoka kwa watu waliowaleta. Haujanielewa? Kama kuna jambo la kumshukuru Mungu ni wakati anapotaka kufanya jambo kwenye maisha yetu, ana kawaida ya kututenganisha na watu wanaoweza kuteki advantage juu ya baraka Bwana atakazomimina kwenye maisha yetu. Wako wainjilisti ambao Mungu amekarimia karama za kuombea, lakini wanapoomba baada ya kurudisha utukufu kwa Mungu imegeuka kana kwamba wao ndio wenye hiyo nguvu. Na kwa sababu hiyo wakati fulani Mungu anaamua kunyamaza ili amuondoe mteja kwenye sifa kukurudia mwenyewe. Na sasa Biblia inasema akamshika mkono. Unaweza ukaanza kuona wanamuuliza, mzee unampeleka wapi? Yesu anamwambia, sikia, mmeshafikisha mteja. Habari za nampeleka wapi sio za kwenu. Mimi ndio najua tutamalizanaje na mteja wangu. Nataka nikuambie mchana wa leo, wewe una jukumu la kufanya kitu kimoja peke yake, ni kuhakikisha wajumbe wa ufalme wa mbinguni kama mwinjilisti binafsi wanaletwa zizini. Na ukiwafikisha zizini, mwache Yesu Kristo amalizane na wateja wake. Acha kumpangia nini cha kufanya, acha kumpatia masharti nini cha kufanya. Maana wakati fulani baada ya jambo kutendeka, wengi tumejitukuza kana kwamba sisi ndio wenye nguvu ya kuleta mabadiliko kwenye maisha ya watu. Baadhi ya watu wamesaidia watu kutoa pepo, wakatangaza, Bwana unamuona yule mama alikuwa na pepo yule, acha kabisa, lakini kwa sababu yangu yule ndio maana unamwona leo ni Mkristo amesimama. Sikia niwaambie watakatifu wa Bwana, usimpangie Yesu Kristo nini cha kufanya. Biblia inasema akamchukua mteja na anaanza kutembea naye. Sasa mgogoro uko hapa, mteja mwenyewe ni kipofu, lakini Kristo anaona. Swali langu la msingi mchana wa leo, mama, kwa nini Yesu usimsaidie aone ili msafiri naye salama? Jibu ni jepesi. Pastor Behini, nilitaka huyu mtu ajue kwanza mimi ni nani kabla hajapokea muujiza na hitaji lake. Hamjanielewa, hamjanielewa. Na naomba nimlete rafiki yangu hapa ili nifanye illustration kidogo, kitu ambacho nataka kwa kipofu tu kwa muda hapa ili kanisa lielewe. Si unajua kipofu huwa anatembea kwa dira. Ni watu wa kuspy kwanza ndio wanakanyaga. Biblia inasema alipoletewa amguse, yeye hakumgusa, na badala yake akamshika mkono. Na sasa wanaanza kutembea. Wanatembea, Biblia inasema wakatoka mpaka nje ya kijiji. Halo? Kwa lugha nyingine, eneo alilotembea sio dogo, ni eneo kubwa. Maana vijiji wa wakati huo sio kijiji kama cha leo. Na sasa anatembea naye. Na nachotaka hapa kueleza ni kwamba Yesu Kristo wakati fulani tunapomwelekea na kwenda mbele zake, anachokifanya sio kutugusa mzee. Anajua hitaji letu, anajua shida zetu, anajua maumivu yetu, anajua tabu tulionayo. Lakini kwa sababu ni Baba anayetupenda, anasema hapana, hata kama nitatibu hitaji lake bado ataendelea kuwa na shida. Na kwa sababu mimi ni Mungu mwenye upendo kwake, acha nimpatie uzoefu kwanza wa kutembea na mimi. Anatembea na mimi bado akiwa na shida, atembea na mimi akiwa bado ana tabu, anatembea na mimi akiwa ni maskini, atembee na mimi akiwa ni mgonjwa, atembee na mimi akiwa hana mshahara, atembee na mimi akiwa amechukiwa, atembee na mimi. Sawa, unataka nikufanye kuona, lakini nataka kwanza unifahamu vizuri, niwe rafiki yako, niwe pamoja na wewe, nikutie moyo, tutembee pamoja na mimi, upate Hiyo nitatembea pamoja na wewe, nitakwenda pamoja na wewe. Nataka nizungumze na kanisa mchana wa leo ya kwamba kwa nini wakati fulani tunahisi ya kwamba Yesu hajajibu maombi yetu. Nataka niwatie moyo mchana wa leo ni kwamba anatembea pamoja na sisi kwanza. Haleluya. Maana huenda anaweza kutusaidia prematurely tukiwa bado hatujapata uzoefu wa nguvu yake kwenye maisha yetu. Na kwa sababu hiyo, ili aweze kutusaidia kutembea pamoja naye, kumjua vizuri, anatamani tusafiri pamoja naye. Na Biblia inasema ya kwamba akaenda naye mpaka nje ya kijiji. Kumbe kijana wakati anatembea na Yesu akiwa ni kipofu, alikuwa hajui ya kwamba Yesu anafanya favor kwenye maisha yake. Unajua ni kwa nini mama? Kwa sababu kijana alikuwa anaishi na alikuwa anatokea Bethsaida. Na unajua ukisoma vizuri, wachambuzi vizuri wa Biblia watakubaliana na mimi, ukisoma Mathayo 11 fungu la 21 kwenda mpaka fungu la 20 mpaka 21, utagundua ya kwamba Bethsaida ulikuwa ni mji uliolaaniwa. Na Yesu Kristo aliulaani Bethsaida.